Mimi ni ndio Mr. Kimbikimbi. Mimi nasema hivi kwa hii mambo ya Sifuna, hii ni mambo kidogo sana. Hakuna siku Sifuna atakaribia hata kushinda chief wa kijiji yao. Sababu gani? Nyinyi Waluhya munasemanga ati Wajaluo ni wabaya, na Wajaluo ndio wamewasaidia hata kuzalisha watoto maprofesa. Maprofesa wenye wako kwa Waluhya wamezaliwa na Wajaluo. Ya pili, Mluhya peke yake akizaa mtoto anazaa shamba boy, mtu wa kupalilia mahindi, mtu wa kuchunga boma, mtu wa kuchunga ng'ombe na kukamua. Sifuna baba yake ni Mjaluo, anatoka hapa Karungu, hata jui kwao. Unaona? So Sifuna awache kukuwa na kiburi mingi, hakuna mahali anaenda. Sifuna na hiyo sisi ndio lina mwanacheza cha ilisaisa. Sifuna sahi chenye sisi Ruto atataka ndiye atakupea. Hauna negotiation power yenye unaweza enda unegotiate na Ruto kama nani. Ya pili, tunataka kuongea mambo ya maendeleo yenye Ruto amefanya Nyanza na Kenya yote tangu akuwe president. Hapa Kisumu, hapa Ahero palikuwa na flood kila mwaka, watu walikuwa wanahamishwa, watu wetu wa Kano walikuwa wanalia wakisema serikali saidia, wameenda na kuku kiang'oa. Saa hii tangu Ruto aingie Lake Basin, kuna kitu inaitwa tides, ametengeneza 14 kilomita kutoka kwa lake, ametengeneza girene ile ya kuganga, ile kitu ya kuganga maji isipande malo, inaitwa aje?
Gino. Ndio.
Baria. Ametengeneza baria yenye maji haiwezi toka kwa river ikipanda juu. Ya pili, saa hii barabara mpaka Kisumu iko na roundabout inakaa kama stadium. So mimi nasema hivi, Wajaluo, Jonyando, Jo Kisumu, watu wa Homa Bay, ni kazi gani mnataka Ruto wafanyie? Unajua nashangaa nikiona Mjaluo anasema one term. Wewe one term ni ya mama yako. Ati Mjaluo anasema one term. Ati sisi ni one term. One term kitu gani? Mjaluo lazima usupport William Ruto sababu hatuna option. Ruto ndio tuko na yeye na lazima tumsupport. Ya pili, kuna huyu kijana aliuawa juzi na huyu na nini mwanangu, fikiria kia fikiria sufuria.
Jacob, fikiria.
Tafadhali Charcoal, fikiria.
Jacob.
Huyu kijana ni mtoto wa watu. Huyu kijana ako na bibi. Huyu kijana ako na familia yao. Huyu kijana watu wao wanamhitaji. Tafadhali fikirani, compensate the family. Sisi kama Wajaluo hatutasimama, hata kama alikuwa goon ni wetu, hata kama alikuwa mbaya aje ni wetu. Sisi kama vijana hawataua mmoja wetu ati wanaita ni goon. Sasa hii wanafikiria anaua, alafu anasema ni goon. Ule kijana mwenye alikuwa mlemavu anakuwaje goon? Ule kijana alikuwa anaona usiku, mnasema ni goon. How? Sasa hii pia kipofu ni goon. Kipofu anakuwa goon. Tafadhali Jacob, fikirai, fikirai, fikiriani, fikiroi. Tafadhali fikirai. Tafadhali kompenseni mtoto wetu. Ya mwisho, tafadhali, tafadhali, kama wewe ni Mkenya na wewe ni kijana na mwanasiasa anataka kukutumia kama goon, kataa. William Raymond Omolo juzi alisema wanasiasa wanatumia maguni mkaanza kumwataka, na ni ukweli. Nyinyi watu wa opposition, nyinyi ndio mmelea maguni. Nyinyi watu wa opposition, nyinyi ndio mnalea wezi. Nyinyi watu wa opposition, mkome Raymond Omolo. Wacheni kuattack Raymond Omolo. Kama mnataka Raymond Omolo, hata sisi tutawattack. Head on collision, pa! Tume cross line. Sasa tume cross line, tumechora. Kama unataka Raymond Omolo, wadhi ka kodi guok to wabare diere. Uchukue nyombishi gi guok moko. Sababu gani? Huyu ndio PS mwenye amesimama na Wajaluo, tena amekuwa akidefend na analinda Wajaluo. Alafu unapata mtu Ati anamtaka ati Raymond hafai kuongea. Ray ongea bwana. Huo au watu wengine tutapiga. Oh, sikujua kupiga. Tutawaonyesha venye tunafaa tuishi Kenya. Na kama wewe ni mtu wa one term na unaishi hapa Kenya, wewe ni mtu wa one term na tunakula na wewe hapa Kenya, wewe ni mtu wa one term na wewe ni landlord yangu, mambo ni mawili, ama Kenya potea ama uende mbinguni. Saa hii two term ndio njia. Kama wewe ni one term, fikiria. Oh. Mkongo mwenye amechukua ID hapa Kenya, Mkongo tukuone kwa ballot box ati siku ya kura. Wewe Mkongo, Msomali, Mrwanda, Mtanzania, Burundi, kama mnajua umechukua jina kitambulisho hapa Kenya, siku ya kura ni kuone umesoma kwa line ya one term. Unamaliza kupiga hiyo one term, unaenda kwenyu. Akenya sio mama yenu. Kura yote hata kama ni ya foreigner ama ni ya nani, ni ya William Ruto. Na kama uta ne, omera.